Rũciũ nginya tene. Nĩ wega Mwathani.
Habari yako mama? Habari ya mama?
Mzuri mzuri chief, mzuri sana.
Habari. Umekuja kuoza nini?
Nimekuja kuchota maji.
Unachota maji? Hii maji munachotaga hapa?
Tunachotanga hapa chief.
Hii maji inatoka wapi?
Hii inatoka huku juu ikiteremka na huku chini.
Ni ya kisima ama ni mahali mumechimba shimo?
Inatoka tu huku, hata tujui inatoka kwa mlima gani.
Sawa sawa. Haya, nakuja kukuambia kesho kuna meeting ya chief. Umesoma television?
Sijaona chief.
Kuna meeting ya chief kesho saa 8. Hata naenda hivi round, naelezea wamama wote, hata watu wote. Juu hii mkutano imehusu kila mtu. Ae.
Saa ngapi?
Itakuwa saa 8 kesho.
Leo. Asante bwana chief.
Alafu ukiona wamama wengine, hata mtu yeyote unaweza mwelezea kuna mkutano kwa chief pale kwa uwanja.
Asante bwana chief. Asante bwana chief. Nimeshukuru.
Uliwaza nikiwa chief?
Si kuacha ukiwa chief.
Ujawasha nikiwa chief?
Si kuacha hata ukiwa.
Unaona masomo ni kitu mzuri sana juu hata nilikujua tu kwa nyumba, lakini tutaonana tukimaliza meeting.
Aya bwana chief. Hata nilikuwa nafikiria unakuja kunishika.
Hapana, mimi niko kazi ya serikali.
Okay. Aya.
Haya, niko kazi ya serikali.
Asante chief.
Sasa tutaonana kesho.
Sawa chief.
Sasa ukuje meeting.
Aya.
Haya.
Na bado nilikuwa nafikiria nimechelewa, kwani chief amekaaje? Na bado sijamaliza kazi zangu za kuosha vitu mtoni.
Kwani watu hawajafika kwa hii miti? Habari yako?
Mzuri Mr. Chief. Mzuri.
Mumeingia mkutano?
Tumeingia mkutano.
Haya.
Haya.
Watu wako wapi?
Watu bado kuingia, lakini bado wanaendelea na kuingia.
Lete hii kiti bade hii.
Haya.
Sasa sijui kama mlisoma magazeti ya jana. Mlisoma gazeti jana?
Sijui kusoma chief.
Hata garavizo ni jana zilikuwa zinaonyeshana news. Sasa ile jana news ilikuwa wamama wadogo, wamama wamechukua vijana wadogo. Sasa wa vijana wadogo wabati mabibi. Sasa nao wasichana wabati vijana. Kwa sababu sasa vijana akitorokea kwa mama mzee atakuja kwa kijana saa ngapi? Sasa mgomo iko na watu wanasema sasa mpaka hii maneno ijulikane. Sasa nyinyi mnasikia hiyo maneno ikiwa mzuri?
Sio mzuri chief.
Ati kijana mdogo hawezi kuoa.
Kama ule kijana wangu aolewe na mtu kama Soso.
Sasa kijana wako mdogo anaoleka na mama mzee hata kuliko wewe.
Nikisikia hivyo si nitakufa.
Sasa hata tumeangalia wagonjwa wale wote wako kwa mahospitali, tunaona wamegojeka kwa sababu ya stress ya watoto.
Haya. Hii.
Kwa sababu si unaona sasa wasichana wengi wanazalia kwa wazazi kwa sababu hakuna vijana wa kuoa. Nao wamama wanafurahia sana ati wakipata kakijana ati wakipata kakijana kadogo, ati kwa sababu wamepata mtoto wa kumtolea viatu na huku chini ya kitanda.
Na pesa.
Sasa unakuta mama mkubwa anabeba kijana mdogo pesa ya nini? Kama wewe ni mama mzee, tafuta mzee kama wewe, ama namna gani?
Mzee. Ni hivyo chief. Kama mimi na wewe hivyo tutaweza
Tunataka sasa kama mimi saa hii nikitaka kabibi kakando, unajua niko na bibi. Sasa rika kama wewe, sasa wewe ndio rika yako.
Ndio hiyo. Ndio hiyo Mr. Chief.
Sasa mtu kama wewe ndio rika yangu. Uko na miaka ngapi?
Mimi.
Hata sikumbuki miaka yangu.
Uko na miaka ngapi? Miaka ngapi?
Nilizaliwa jua ikiwa hapa.
Sasa mimi niko na miaka 70. Nikiangalia kitambulisho yangu hata sasa nikiangalia tu na niko na miaka 20. Miaka 70. Sasa hii miaka ona. Sasa mimi kwa sababu unajua wanaume hatuzeekangi. Sasa mimi hata nikikwambia niko wa miaka 50 huwezi kataa, si ndio?
Siwezi kataa chief.
Sawa sawa. Sasa tufanye hivi. Sasa muende mufikirie hiyo maneno, mkutano tutakutana tena tarehe 15 mwezi ujayo.
Sawa Mr. Chief.
Ndio tuone kama maneno imebadilika ama bado.
Sawa chief.
Sawa sawa.
Nitawaambia wamama wakuje.
Sawa, mkutano imeisha.
Haya chief.
Haya.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Haya.
Usalimia wengine na tutakutana tu wewe.
Haya chief.